Hii ni K-News habari.
Sasa upande wa kokoto, ambao kwa kokoto tulizonazo bado zilikuwa hazikidhi ile quality ambayo ilikuwa inatakiwa kwenye mradi, lakini tunaendelea kushughulikia na tunategemea ndani ya wiki 2 tutakuwa tumepata majibu ambayo tunaweza kupata mbadala wa sehemu ya kuchukua kokoto. Changamoto nyingine iliyopo ni kwenye upande wa bomba, yale maeneo ambayo bomba linapita, kuna yale maeneo ambayo yanatakiwa yalipiwe fidia, na tunategemea kwamba mamlaka atafanyia kazi na fidia ikishalipwa, mkandarasi ataendelea kufanya clearance na kuanza kuleta kulaza mabomba. Kwa hiyo sasa hivi tunachopambana tu ni kutoka hapa kabla ya mvua hazijaja. Ila sasa kwa upande huo pia mwingine tutakuwa tunamsukuma mkandarasi pia afanye clearance ya pipeline ili tuweze bomba zikija tuweze kuanza kulaza. Na zile sehemu ambazo tumepewa ambazo hazina changamoto kama hii eneo la TFS ambao miti imeshakatwa, tumeshamwambia tumie vifaa vyake alivyonavyo, sema kwa sasa hivi vinatumika hapa ili ila akitoka hapa anaanza kufanya clearance upande huu. Kuna wakati alitaka kuanza kufanya clearance kwa tokea mchangani kwenye haya maeneo ya watu, lakini alipata upinzani. Kwa hiyo tukamshauri tukamwambia aanze kwanza kwenye haya maeneo ya serikali, wakati huo mamlaka wanafanya juhudi ya kupata yale maeneo kutoka kwa watu kwa ajili ya kulipa fidia. Kwa hiyo ndio tulipo stage ya sasa hivi kwa upande wa huku kwenye chanzo.
Kwa sababu huu mradi ni pesa moja kwa moja, sio ya wafadhili, ni pesa ya ndani GOT. Kwa hiyo tuliamini kwamba tukiwa na flow nzuri ya hela hiyo miaka 2 tujua kwamba kitu itakuwa covered na katika operation yake tutaweza kumaliza kwenye masuala kama hayo. Lakini jinsi ambavyo tumeshaanza kwenda ni kweli tumesha kuona baadhi ya hizo riski. Kwa hiyo naomba tulipokee sasa, wakati tunatazama mradi tuweze kuwa angalau na hiyo document ambayo inaonyesha kwamba vitu kama hivyo, masuala ya financing, masuala ya material ambayo tuweze kuelezea kwamba riski yake ni, na kwanza kuelezea mpaka baadaye rahisi kuelezea kwamba kama vitaweza kutekelezeka wakati mradi unaendelea, au kuweza kwamba kwa nini mradi wa kufika kumalizika wakati kwa sababu ya baadhi ya vitu kama hivyo.
Tunaamini kabisa baada ya tenki hili kukamilika pamoja na kulaza bomba sehemu mbalimbali, tutakuwa tumekamilisha kabisa hii kazi, na tunawaahidi kabisa kwamba swala la matatizo ya maji halitajitokeza tena. Miundombinu kwa ajili ya kutosheleza maji ndani ya jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi iko mbioni, inaendelea. Tumeridhishwa na hiyo kazi, lakini wana changamoto kidogo, fedha zao kidogo zimechelewa kutoka kwa serikali, lakini tumewaambia kwamba na sisi tunaendelea kufuatilia.
Hii ni K-News habari.